Bei ya sukari kupitia Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa iliwekwa bayana kuwa kikomo chake kisizidi shilingi 3,200. Mkoani Mtwara umefanyika msako kwa wafanyabiashara wanaokiuka maagizo ya serikali juu ya bei elekezi na tayari imewakamata wafanyabiashara wasiopungua 8 na wenye kilo za sukari 431 ambao wanatarajia kufikishwa mahakamani. Kamanda wa polisi mkoani Mtwara Mark Njera amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao ambao wamebainika wakiuza sukari kilo shilingi 3,600 wakati bei elekezi ni shilingi 2,800. Aidha, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ametoa tahadhari kwa wafanyabiashara hao.
Ni sukari ambayo tumeikamata katika operation ambayo tunaendelea kuifanya dhidi ya wafanyabiashara ambao wanauza sukari tofauti na bei elekezi ya serikali.
Hatutapepesa macho kwa mfanya biashara mwingine yeyote atakayeendelea kukiuka agizo la serikali, lakini kutaka kujipatia faida, na mbaya zaidi katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani.
Kwa upande wa wafanyabiashara nao wameeleza ugumu wa upatikanaji wa sukari hiyo.
Nilinunua kwa 126,000. Kutokana na gharama zangu nikaipigia hesabu, nikaona ili nipate kiasi kidogo cha kukidhi mahitaji niuze 140,000. Kwa hiyo nilivyokuwa ninauza kwa kilo 50.
Unashindwa kuagiza sukari kutokana na bei. Na bei serikali ilivyotoa bei elekezi ya kiasi fulani. Sasa unaweza ukaenda saa nyingine ukauliza kwa majenti ukaambiwa sukari shilingi fulani. Sasa ile bei ambayo wewe ukija kuileta dukani kwako nayo ukauza ukamuuzia mtu wa mwisho inakaa juu.
Na huko jijini Tanga wakazi wake wamelalamikia suala la kuadimika kwa sukari kwenye maeneo mengi ya jiji hilo, huku baadhi ya maduka yakiuza bei ya juu ambayo ni shilingi 3,200 mpaka 3,400 kinyume na bei elekezi ya serikali ambayo ni shilingi 2,700. Wakazi hao wamesema kuwa takriban siku 3 hadi kufikia leo sukari imekuwa hadimu, jambo ambalo limekuwa kero kubwa hasa ukizingatia na kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Sukari, siri ya sukari ya wenye maduka wanayo wao wenyewe. Usione pana duka kwa hapana sukari, lakini ukienda peleleza huko ndani ndani huko itakuwa kaficha, anangojea mambo yawe sawa ndio atoe sukari.
Sisi tunajua bei elekezi ni 2700, lakini watu wanauza zaidi ya 3000.
Hali hii ya uhaba wa sukari imewakumba pia wakazi wa Kigoma, ambapo tumezungumza na baadhi yao.
Hapo awali tulikuwa tunanunua sukari shilingi 60,000 na tulikuwa tukiuza kwa shilingi 2600, 2700. Lakini kwa sasa hivi sukari mfuko wa kilo 25 tunanunua kwa shilingi 80,000.
Sukari imepanda bei kwa thamani ya shilingi 3,500 kuliko nyuma. Nyuma ilikuwa 2,500. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba upatikanaji wa sukari Kigoma ni mgumu.
Mkoani Kilimanjaro sukari imekosekana katika maduka ya jumla na ya rejareja licha ya kuwepo kwa kiwanda cha sukari cha TPC cha mkoani humo. Hata hivyo, kiwanda hicho kwa sasa hakina akiba yoyote ya sukari na kuwa kipo katika hatua za kukarabati mitambo yake kwa ajili ya msimu ujao. Afisa utawala wa kiwanda hicho amesema awali walikadiria kuzalisha tani 103,000, lakini walizalisha kiasi cha tani 89,000 tu, hali ambayo imesababisha upungufu mkubwa wa bidhaa hiyo.
Sababu kubwa ilikuwa ni mvua za vuli ambazo zimekuwa zikinyesha karibuni nchi yote, na viwanda havikuweza kutoa miwa mashambani na matrekta yalikuwa nazama, na hata yakizama matrekta yanaharibu miundombinu ya mashamba. Kwa hili ndio ilikuwa sababu kubwa.
Katika kiwanda cha Kilombero mambo yapo shwari.
Upatikanaji wa sukari umeanza kuimarika. Tumeweza kuingiza tani kadhaa za sukari mwishoni mwa mwezi wa 4 na tayari imekwisha ingizwa sokoni, na mwezi huu wa 5 tunatarajia sukari nyingi zaidi itaingia, na sukari yote hii itafikishwa sokoni haraka iwezekanavyo ili basi watumiaji wa mwisho waweze kuipata na kwa bei iliyo nzuri.
Serikali bado inaendelea kufuatilia kwa karibu suala hili na huenda ikaja na hatua kadhaa za kushughulikia suala hili. Estabela Malisa, Azam News.